Wakulima wa mihogo eneo la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wanazidi kukadiria hasara kutokana na ukosefu wa soko. Pia wakulima hao wanalalamikia changamoto mbalimbali wanapoendesha shughuli zao.
Zao la muhogo linakuzwa kwa wingi katika maeneo ya Teso Kusini na Kaskazini kutokana na uwezo wake wa kustahimili kiangazi. Hata hivyo, wakulima hawa sasa wakihofia kuwa ukosefu wa soko huenda ukasababisha wengi wao kuachana na kilimo hiki. Kwa kawaida, mihogo hii inaliwa ikiwa mibichi au baada ya kupikwa. Aina hii pia husagwa na kuwa unga wa ugali. Wakulima hawa kutoka lokesheni ya Asinge, kijiji cha Oswai, wamejiunga kwa makundi 10. Masaibu yao sasa yakielekezewa kwa idara ya kilimo.
Tulikuwa tunaomba serikali ya kaunti waweze kusonga karibu na hiyo factory, waone hiyo factory inakosa nini, nini imechelewesha hiyo factory kwanza kufanya kazi, na iboreshe ukulima wetu kwa kununua hizo mihogo haraka haraka, ili tunapo harvest mihogo tu hivi soko ipatikane.
Wakati huo huo, wamelalama kuwa kuuza mihogo hiyo kwa kiasi kidogo kunawaletea hasara, sasa wakiitaka serikali ya kaunti kuzindua kiwanda cha mihogo kilichojengwa miaka 5 iliyopita kilichotarajiwa kuwafaidi wakulima.
Soko ya mihogo haijakuwa ikipatikana tu rahisi hivyo. Tumekuwa tukipata soko tu ya kuuza kidogo kidogo, labda pengine unauza kwa gorogoro, na kwa gorogoro sasa hapo huwezi kujua na kuibia ama wewe unamuibia.
Wameitaka idara ya kilimo kaunti ya Busia kuungana na kaunti nyingine jirani kwa minajili ya kutafuta soko, kwani ukosefu wa soko unawapelekea kuacha baadhi ya mihogo shambani iharibike.
Hatuna soko ya mihogo kamili kosi, tunaambiwa tu iko factory na hiyo factory haija benefit mkulima wa kawaida, ni kama tu ina benefit serikali ambao wanatengeneza. Ndio naona sasa saa zingine hatuwezi vuna hii mihogo safari moja, sasa tunafanya piecemeal, ambapo sasa pia ina waste shamba kwa sababu badala upande kitu nyingine utoe mihogo safari moja na upande nyingine hakuna mahali unapeleka mihogo. Sasa unaweka mihogo inakaa kwa shamba, shamba inakuwa kama store.
Malalamishi ya wakulima hawa yanajiri miezi 5 tu baada ya Kenya kuidhinisha kilimo cha mihogo iliyoboreshwa kisayansi, juhudi hizi zikitarajiwa kuwainua wakulima wadogo.
Tulikuwa tunatarajia factory ikifunguliwa wataweza kucontrol price na pia watatutafutia market kubwa nje ya eneo hili. Unajua sasa mihogo sasa unajua inatumika tu hapa upande wa Teso South. Watu wale wa Bungoma hawana habari, kaunti ya Kakamega hawana habari, kaunti ya Kisumu, Siaya hawana habari. Sasa utakuta kwamba katika hali hiyo kaunti ingeweza kutusaidia, tutapata market kule nje na bei ya mihogo inaanza kupanda.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Oswai, Teso Kusini, kaunti ya Busia.